Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismaty Online TV, jana katika jiji la Dar es Salaam ilinyesha mvua kubwa na kupelekea uharibifu katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo na kusababisha uharibifu katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Na baadhi ya maeneo ya jiji hilo yameathiriwa sana, ikiwemo eneo la Jangwani ambalo miaka yote mvua ikinyesha huathirika sana hadi kufikia hatua ya watu kupoteza maisha. Zahanati ya Mwenge jijini humo pamoja na sehemu ya barabara inayoendelea kujengwa kwenye eneo hilo imezingirwa na maji yanayotokana na mvua iliyoanza kunyesha majira ya asubuhi. Hali hiyo pia ilisababisha wakala wa mabasi ya mwendokasi DART kuwataka abiria wote wanaotumia mabasi hayo kutoka maeneo ya Kimara kuelekea mjini wabadilishe njia kwa kutumia mabasi hayo hadi Moroko, na wakishafika hapo basi wachukue usafiri mwingine utakaowafikisha mjini. KZZS tumezinasa baadhi ya sauti za wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakielezea adha walizokutana nazo kutokana na mvua hizo.
Kama unavyoona kuna taharuki kwa wakazi wetu tunaoishi nao kwenye bonde la mto Msimbazi, kuna taharuki kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaotumia barabara hizi na maeneo mengine, lakini ukweli ni kwamba tunafahamu kwamba serikali iko katika hatua za mwisho pamoja na wafadhili wa mradi ambao ni Benki wa Dunia kutekeleza mradi huu, ila tu tunachokiomba sana sana waone kwamba kuna kazia kubwa sana, kuna mateso makubwa sana kwa wakazi. Hapo unachokiona wewe ni daraja tu la Jangwani ambalo linapitisha maji juu, lakini wakazi wanaoishi pembezoni mwa bonde la mto Msimbazi, maisha yao kwa manispaa zote mbili za Ilala na Kinondoni, maisha yao ni mabaya, wamekata tamaa, wameathirika kisaikolojia, wamekuwa maskini sana. Leo watoto wameshindwa kwenda shule, wazazi wao wameshindwa kwenda makazini, huku wakilinda vilivyopo vidogo katika nyumba zao ambazo zote zimezingirwa na maji. Kwa hiyo tunaiomba serikali, wahusika waliobakia kukamilisha hili zoezi wafanye kila wanavyoweza kufanya, wakijua kwamba kuna Watanzania ambao wameiweka madarakani serikali hii inayoongoza, basi wawafikirie kwamba kuna haja ya kutatua hii kero, si kwa mabondeni tu. Kama hivi miradi mingi na shughuli nyingi zinasimama, biashara inasimama, uchumi unasimama. Na kwa hesabu ndogo, tangu mwezi wa 10 mvua zilipoanza kunyesha za vuli, wiki la kwanza la mwezi wa 10 mpaka leo tunakwenda Januari, hii ni mara ya 5 barabara ya Jangwani inafungwa. Tunaonekanaje mbele ya uso wa dunia? Tunalitazamaje hili swala? We are serious kweli? Tunataka kuliondoa hili tatizo? Na kama tunataka kuliondoa hili tatizo tunashindwa wapi? Basi zionekane dalili. Sisi kwa bahati tunafahamu kidogo, lakini hata wananchi wengine na watu wengine waone kwamba serikali ina dalili ya kufanya chochote hapa kuliko tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo ninaamini viongozi wetu ambao wamebakia na swala hili maziani kwao wanaweza kulishughulikia kwa haraka, huku wakiangalia mustakabali mzima wa jiji la Dar es Salaam, mustakabali mzima wa wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa Tanzania kwa ujumla, na kutuondolea hii picha ya aibu ambayo kusema kweli kwa mtu wa kawaida tu peke yake unaona aibu kila kukicha, barabara inafungwa kila kukicha. Kweli kuna watu, kweli kuna viongozi, kuna watendaji? Kwa nini tatizo lijirudie namna hii kama limetoka kwenye sayari nyingine, wakati uwezo wa kulitatua huko mezani mwao viongozi wetu? Kwa hiyo tunawaomba sana ili waangalie kwa jicho la tatu ili tuendelee vizuri.
Naitwa Salum Hamisi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Suna, kata ya Magomeni, wilaya ya Kinondoni. Ni mhusika mkuu katika mafuriko, katika mitaa ambayo inakumbwa na hadhari ya mafuriko, wa kwangu naongoza. Kwa hiyo mimi naiomba tu serikali kwamba iongeze spidi, kwa sababu leo tukizungumzia kwamba swala zima kama alivyosema mwenzangu aliotangulia kuhusiana na mradi, basi uharakishwe, kwa sababu watu hawaendi makazini, watu wanaharibu miundombinu yao, kwa kila kitu kinakuwa kimesimama. Kwa hiyo kwa vile vikao tulishakaa karibu zaidi ya miezi 8, tunajiuliza tatizo nini? Kwa sababu kumbukumbu yangu inanieleza kwamba mwezi wa 3 mwaka jana ilitakiwa mchakato mzima uanze wa kuondoa mafuriko jiji la Dar es Salaam, lakini mpaka leo tunaposema bado hauja. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vifanyiwe kitaalamu, basi viongezwe spidi, kwa sababu tukizungumza kwamba kama wanavyosema serikali kwamba jamani tahadharisheni, tunawatahadharisha, lakini wengine anatoka pale anakwenda kukaa barazani kwa mtu hana cha kufanya. Ndio hao mpaka sasa hivi tunatabika nao. Ukienda serikali yangu ya mtaa wamejaa toka jana. Sawa, mimi niko hapa toka saa 12, watu wanafeli shughuli zao. Kwa hiyo naiomba serikali mchakato mzima wa mradi, kwa sababu wakopeshaji wameshakubali.
Sisi hivi michakato midogo midogo, hebu tuondoe ndoe kwanza, lakini wizara husika, TAMISEMI, wizara ya fedha, wote zikae zimalize TANROADS, kila kitu tuondoshe hilo, tukae katika jiji la biashara.
Hao ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakielezea adha wanazokutana nazo kutokana na mvua kubwa kunyesha katika jiji hilo la Dar es Salaam. Lakini wakati wengine wakilalamika hali hiyo, wengine wanashangilia, na ndipo ule usemi wa kufa kufaana unapoingia, kwani kunyesha kwa mvua hizo imekuwa ni neema kwa waendesha bodaboda ambao wamesema mapato yao yameongezeka kutokana na watu wengi kutokutumia magari yao pamoja na kuwepo kwa wingi wa foleni. Wasikilize hapa kile ambacho wamekizungumza.
Watu wa bodaboda tumepata neema kiasi fulani yani. Yaani kwa siku kama ulikuwa unapata 30, 40, kwa hiyo leo kidogo kuna ongezeko fulani yani la kipato chetu kwa siku yani. Kwa sababu kama unavyoona usafiri wa magari huu hautumiki tena. Unaona baadhi ya magari yamezimazima haya. Kwa hiyo mtu mwingine anataka kuwa ofisini mapema na kwa hiyo analazimika yani lazima apate kuchukua bodaboda ili awahi kazini katika shughuli zake za kila siku.
Mi nafikiri hali hii kwa jiji la Dar es Salaam kidogo imekuwa ni changamoto, lakini kwa madereva wa bodaboda nafikiri wanafurahia sana hali hii, isipokuwa kwa wananchi ambao wanaishi katika mazingira hatarishi ndio kwao inakuwa ni tatizo. Mi nafikiri hali hii, mi nafikiri serikali tu ijaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweka barabara za juu flyover, hususan sehemu hizi ambazo zinakuwa na hatari ya kujaa maji.
Lakini kwa upande wake mkazi wa eneo la Jangwani jijini humo alijitambulisha kwa jina la Mohamed bin Al. Yeye ameishauri serikali ipunguze idadi ya mikoko ambayo imeota katika mto Msimbazi katika eneo la Jangwani, ambayo inapunguza kasi ya maji, hivyo kusababisha mafuriko na adha kwa wakazi wa maeneo hayo kila mvua inaponyesha.
Bwana, mimi naitwa Salim Muhammad bin Ali, yaani ni Mzanzibari halisi, lakini niko hapa Dar es Salaam toka 1975 tarehe 2 siku ya Jumatano mwezi wa 4. Kwa hiyo nimekuja, nilikuwa nikikaa Magomeni, nimetoka Magomeni nimekuja kukaa pale chini ya nyumba ya Mzee Tuli pale, marehemu, Mungu amrahamu. Nimekaa pale, wamezaliwa watoto watatu, hatujawahi kuhama mimi na mama yao pamoja na watoto hata siku hii moja, isipokuwa baadaye kwenda kuchukua mke mwingine nyumbani. Tumekuja pale ikawa hatukuweza kuishi miaka 3 bila kuhama. Nimejaribu, kwa nini maji yanajaa kiasi hichi ambacho zaidi ya maji sio kuona toka nje nchi hii hapa kutembezwa boti, isipokuwa miaka hii kujaribu kusurvey. Nimeondoka kufuata mfereji, nimekuta mikoko kule, kumbe imeshakuwa ambayo inapita katikati ya ile mfereji imekuwa. Kwa hiyo hizi takataka, machupa, masponji, sio ya madodo mengine, vitanda, si nini, haya mageleni yanajaa pale. Yakijaa pale maji yanakuwa hana uwezekano wa kuvuka, isipokuwa inakuwa kama valvu. Kwa hiyo maji yanagonga pale, yanarudi huku, yakirudi huku ndio yanaleta taathira kama hii. Kwa hiyo kama serikali ingejaribu manispaa, kwani kuweza kuvuna zile koko sio rahisi. Maji kama hapa naonekana mimi nitafuta libwe mikwaju, nyumba yangu iko pale, haiko mbali, na sasa hivi imejaa maji kibao, yaani na karibu siku 21 amesiingia ndani ya nyumba yangu kwa sababu ya maji. Kwa hiyo kero kubwa manispaa wakilielewa hilo na kulifanyia kazi hilo, basi hapa yani sina imani kama maji yatakaa kama hivi kabisa, hawezi kukaa. Yanakaa kwa sababu ya koko zimekuwa na zile koko zina mauchafu kiasi kikubwa. Umeona, imekuwa pale sasa hivi daraja ya mwisho kama ni daraja ya kuweza kuvunia michanga, wakati pale darajani ilikuwa huwezi kukuta mchanga, kwa sababu ukiingia darajani vibaka wanakuja huko wanakimbilia pale, ukiingia pale wanapika, wanavuta mabangi, hata unyanyue mikono hivi huwezi kupakuta. Leo baina daraja na mchanga iko hivi, hata kichwa hakipenyi, imekuwa ni kama shamba la kuvunia michanga. Kwa hiyo ningeliomba kwamba serikali yani tusaidie kwa walio wengi zaidi, kwa sababu kule kuna familia nyingi zinataka zije huku zifanye biashara, zifanye kazi, vibarua, wapi, mambo tofauti, zinashindwa. Mtu anapitia Kigogo, hata akifika ofisini kwake saa 6. Sasa huyo mtu anakuwa kati hasara hata taifa au hata kampuni, hata muhindi vile vile anakuwa anamlipa, lakini alichokifanya kieleweki. Kwa hiyo serikali iangalie kwa makini ili suala, ili wanasurvey waende wakaangalie zile sehemu, ivunwe mikoko, maji apate kutembea, amani hii hapa ipatikane. Kinyume cha hivyo, hapa hata mkisema mnatengeneza flying over ni sawa sawa kama mnaharibu hela za wananchi. Umeona? Kwa hiyo naomba busara za kitaifa zifanyike hapo.
Lakini kutokana na hali hiyo ya mvua, kwa upande wao mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA wenyewe wameendelea kutoa tahadhari ya kutokea mvua kubwa tena leo Januari 17, 2020 katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, kule Pwani, Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Na taarifa TMA iliyotolewa jana tarehe 16 imesema uwezekano Uwezekano wa kutokea mvua hizo ni wa wastani na zinaweza kuambatana na athari. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, athari zinazoweza kujitokeza ni makazi yaliyo maeneo mabondeni kuzungukwa na maji, ucheleweshaji wa usafiri na kusimama kwa muda kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi pamoja na kijamii. Sanjari na mvua, angalizo la upepo mkali na mawimbi makubwa pia limetolewa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na ukanda wa pwani. Upepo huo unatarajiwa kutokea kuanzia Jumamosi ya Januari 18 hadi Januari 21, 2020. Hivyo watumiaji wa vyombo vya baharini basi wametakiwa pia kuchukua tahadhari. Mtazamaji wa Kismat Online TV, kumbuka tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali wakati wote, ili uweze kuwa wa kwanza kufikiwa nazo punde tu tunapokuwa tumezipandisha katika channel hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.